Na hali gani na mwanamichezo, karibu sana kwenye michezo. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mwana Bakali. Tuko Lake Tanganyika, tumekutana na MLETE MZUNGU. Naye ni miongoni mwa mashabiki ambao wamekuja mapema sana. Hawataki kuhadisiwa huo mchezo, lakini mbona hali ya hewa mmeanzisha mapema sana?
Da, yote ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumetoka Dar es Salaam, tumefika hapa juzi, jana tumefanya mazoezi ya mwisho tukiwa na timu yetu. Tunashukuru Mungu tuko katika uwanja wa Tanganyika.
Mbona kama haya juu haya ni maombi yenu na Simba tena?
Sisi ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, huwa tunaongea. Tunapofika sehemu yoyote lazima mvua kidogo inyeshe na baadaye tucheze mpira, sisi tunapata baraka, tunashinda game.
MLETE MZUNGU, leo mchezo leo unataka sana mpate pointi 3 kutokana na mtani jana mpoteza pointi 3 na gepu mkishinda leo inabakia alama 2. Pengine mchezo leo utakuwa na pressure kiasi gani kwa wachezaji?
Mchezo wa leo utakuwa na pressure sababu kocha aliyokuwepo kwanza alikuwa mchezaji wa Simba, akawa kocha wa Simba, baadaye amekuja huku kutafuta riziki. Kwa hiyo Julio anatufahamu vizuri sana sababu Simba ndio timu yake. Na Simba yeye ndio kachezea. Si umeelewa? Na Simba yeye kafundisha. Kwa maana hiyo atatupa upinzani wa hali ya juu. Lakini Mungu si Asmani, baada ya siku ya siku sisi tutachukua pointi 3 sababu sisi Simba ni timu kubwa, tuna wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Tumeongeza dirisha dogo wachezaji wa maana kabisa, wakina Libasse Gueye, wakina Sente Aula, tumeongeza kijana mdogo, maana sasa hivi kawa kijana mdogo Chama Mwamba Lusaka.
Sio mzee tena.
Akiwa timu nyingine anakuwa mzee, akirudi Simba anakuwa kijana. Kwa hiyo hilo tumeshalizungumza kwamba sisi tunahitaji pointi 3. Tuna kijana tena mtu wa Kigoma kabisa. Kama mmeona yeye mwenyewe toka juzi kashathibitisha kwamba mimi mtu wa Kigoma na ni Muha. Na jana tulikuwa naye uwanjani tukamuuliza Chama, we mtu wa watu, mtu wa wapi? Akasema nyumbani kwetu hapo nyuma. Nyuma wa uwanja ndio nyumbani kwao Chama.
Kwa Chama anacheza uwanja wa nyumbani.
Chama leo yuko uwanja wa nyumbani akiwa yeye Muha kabisa, tena mzaliwa wa hapa.
Moja ya kitu ambacho jana Julio amezungumza kocha, amesema kwamba yeye alichokuja kupata leo ni ushindi, angalie kitu chochote kile kuleta ushindani. Wewe unaamini hilo au ni maneno ya kocha kwa sababu ipo kwenye timu nyingine?
Yule ana ushindani upo. Ushindani yeye yule anaifahamu, ndio kama nilivyokuambia anaifahamu Simba. Tena atatupa wakati mgumu sana. Yeye Julio leo atatupa wakati mgumu. Lakini sisi tunamwambia wana Simba yeye inabidi atusamee. Yeye ni kocha wetu, ni ndugu yetu, mchezaji wa zamani wa Simba. Kwa hili atatusamee. Wakati mgumu atatupa, sababu anaifahamu Simba. Sisi tunachohitaji ni kupunguza gepu kati ya Simba na Yanga. Wenzetu jana wamepoteza. Sababu huu mpira huna mwenyewe. Wao walishazungumza kwamba labda aje malaika ndo aje aifunge Simba. Malaika jana kaenda Dodoma Jiji. Yaani yule ndo malaika wetu Dodoma Jiji. Kaenda kuwafunga vizuri kabisa, na sisi tunawashukuru Dodoma Jiji.
Shentembo amemfunga jana mwajiri wa dhamana, lakini pia kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, alipiga kelele, alishangilia sana. Alipoulizwa alisema kwamba kuna baadhi ya shabiki alimtukana na ndio maana alifanya vile. Kitu gani kwa baadhi ya shabiki huyu ambaye alimtukana Shentembo na alipelekea Shentembo alishangilia kwa faraja kubwa sana?
Shentembo unajua ni mchezaji ambaye alichezea Yanga na wali wenyewe walimpoteza yule mchezaji kwa kuona kiwango hana. Lakini Shentembo alikwenda kujitafuta na akajipata. Jana baada ya kuingia kama hivyo unavyosema, kuna mshabiki alimtukana, huna lolote, sisi tulikuacha na nini, maneno makali yeye yalikuwa akilini mwake kwamba Simba Yanga waliniacha na sasa hivi wananitukana nacheza nao. Sasa mimi ngoja niwaoneshe kwamba mimi nina uwezo kushinda wachezaji wao. Ndio maana jana umeona alivyoingia akabadilisha mpira na kashinda, kafunga magoli mengi.
Mechi za mikoani zinakuwa ngumu sana kwa baadhi ya timu kubwa especially Simba na Young Africans. Pengine kwenye uwanja wa leo la Tanganyika unauona ushindi wowote mkiupata wana Simba?
Ushindi tutapata kama hivi unavyoona, jua limetoka kali, kila mkoa tunakwenda jua huwa linatoka na mvua kubwa. Hii mvua inanyesha sasa hivi, lakini itakata.
Kwa hii mvua mipango.
Itanyesha lakini itakata.
Ya mipango hii.
Hii mvua ya mipango na hii mvua ina goli 3.
Mvua
Ya mipango na mvua inanyesha na mvua hii ya mipango ina goli 3.
ina goli 3. Mzungu.
Wewe mjesi umeona?
Jana baadhi ya tumeona klipu za wachezaji wanashangilia sana, wachezaji wa Simba baada ya matokeo ya Young Africans kuonekana wamepoteza goli 3-2.
Tena ya wale walikuwa wanashangiliwa ikiwemo na mimi mshabiki wao mkubwa kabisa ambao nawasupport wachezaji wangu, viongozi, makocha, nikiwemo na mimi uwanjani, tena tulishangilia kwa nguvu zote.
Kumbe nayo ni miongoni mwa waongozi ambao walikuwa wanashangilia pale, shabiki kiongozi pale.
Na mimi nilikuwepo nikiwa na wachezaji wangu ndani ya uwanja, tumeshangilia vibaya mno.
Goli la pili la mtani uliliona?
Goli la pili la mtani niliona.
La mtani wanasema offside.
Nililiona wakati kafunga Okelo. Kweli ilikuwa offside. Yeye alikuwa kama imamu anaswalisha msikitini. Kwa hiyo wale mabeki walikuwa nyuma, kafunga Okelo.
Bahati sio mbaya, unajua marefa yetu. Refa yetu wa jana kidogo alikuwa kule, kidogo alikuwa Dodoma, ila uwezo wa Dodoma Jiji refari yule akashindwa kufanya chipri chipri.
Wanasema kwamba wanatumia dawa, kwa hiyo dawa zimedunda pale Singida.
Kule Dodoma ndio kachagua kule. Sasa kama kachagua Dodoma kule, mpira unajua mtu unafungwa sehemu yote, uwe nyumbani kwako, uwe ugenini. Mpira unapoamua kudhalilika, yani mpira unakuadhiri sehemu yoyote ule. Na ndio maana jana umeona Yanga kadhalilishwa ugenini. Pamoja ule ni uwanja wanasema wa kwao, lakini kadhalilishwa ugenini.
Kwa kama wakisema wa kwao wamezalisha kwenye uwanja wao.
Wamefungwa kwenye uwanja wao, uwanja wa ndugu zao, wamefungwa huko huko.
Unaziona mbio za ubingwa kutokana na hii gap ambayo imebakia hapa, mzee wa mlete mzungu.
Sisi tutapambana kupunguza gepu. Tutapambana kupunguza gepu ili tushinde leo tupate pointi 3, ili tupunguze gepu ibaki pointi 2, afu mbele ya safari huko ndo tutajua tunafanyaje.
Neno moja kwa mashabiki ambao wamejitokeza mapema sana la Tanganyika kuja kutazama mchezo wa leo.
Kwanza nawashukuru washabiki wa Kigoma, wametupokea vizuri, wanaipenda timu yao toka kwenye mapokezi uwanja wa ndege mpaka sasa hivi unaona muda saa 6 saa 7 wameshaanza kupanga foleni, wanaingia uwanjani. Tunachoomba Mwenyezi Mungu ajalie mvua hii itulie, watu waingie uwanjani wakaone mpira, tupate pointi 3, turudi zetu Dar es Salaam.
Shukrani sana.